Ndio scenario iliyotumika kupata pointi 3 Kigoma na Mashujaa. Dakika 94 muda wa nyongeza ni ule ule, scenario ya game ni ile ile, dakika mwishoni kabisa.
Dakika ya mwisho.
Yaani haishi mpaka aishi, watu wanaliandama goli lako mpaka tunapata pointi 3. Kwa hiyo hii ndio tunaotaka sisi, na ndio maana mwalimu wa Yanga akasema sipati game intensity. Sasa kinyume cha Yanga hapati game intensity, maana yake Simba anapata game intensity. Sasa ile game intensity sisi ina manufaa kwetu, ndio inaosababisha timu yetu tunajua nani mbovu, nani mzuri, nani akae hapa, nani akae pale. Kwa mfano hivi kama tungekuwa tuna mtindo wa kununua nunua mechi, tungejuaje kama Fabrice Ngoma sasa amerudi kwenye ubora wake? Fabrice Ngoma si alikuwa anaanzia benchi anaanza Mavambo, lakini baadaye Fabrice Ngoma amerudi, Mavambo anatokea wapi? Anatokea benchi. Tungejuaje kwamba Mpanzu anahitajika? Ina maana Simba tungekuwa tunanunua mechi, Mpanzu angekuwa hana haja. Ina maana mashabiki tusingepiga kelele kwamba safu yetu ya ushambuliaji bado. Si ndio maana tumeletewa nani? Tumeletewa Mpanzu. Tungejuaje kama Mukwala hatoshi? Angeletwa vipi Ateba? Tungejuaje kwamba makipa tuliokuwa nao, kwa sababu makipa bora wote tunao sisi. Tanzania 1 tunayo sisi Aishi Manula. Tanzania 2 Ally Salim tunayo sisi. Abeli Tanzania namba 3 tunayo sisi. Lakini bado still na Ayubu Lakred alikuwepo Simba. Lakini mwisho wa siku alipoumia Ayubu, Simba watu wakapiga kelele tunahitaji golikipa mwingine. Kwa nini? Kwa sababu tuliacha inyeshe ili tuone panapovuja. Si umeelewa? Kaletwa Pimpin Kamara, ndo mpaka sasa hivi ninavyokuambia ndio golikipa bora. Yaani ligi itaisha, golikipa bora ni nani? Ni Pimpin Kamara. Ligi itaisha, MVP ni nani? Jean Charles Ahoua. Ligi itaisha, bingwa Simba. Ligi itaisha, mfungaji bora lazima atatoka Simba. Si umeelewa? Kwa sababu what I know, pretending games zinaisha.
Au ana goli
Hawa jamaa game zao hizi za GSM zinaelekea kuisha. Kuna wamba wanne mpaka sasa hivi wanawakwepa. Kashamkwepa Tabora.
gani?
Tabora ilikuwa mechi ingekuwa ishachezwa sasa hivi na Yanga. Wameikwepa, imewekwa mwezi wa 4 huko. Na wanne nayo inaposemekana ligi itakuja kurudi tena mwezi wa ngapi?
Badilisha ratiba.
Mwezi wa 5. Wanawakimbia Tabora. Sasa wewe jiulize kwa nini wanawakimbia Tabora? Game na Azam ilitakuwa iwe ishachezwa. Lakini wamewakimbia Azam, imeahirishwa. Mechi na Simba ilitakuwa iwe ishachezwa. Wengi wasiojua waliokimbia mechi ni Yanga, sio Simba.
Wanaweza
Kwani kwa nini Spain wameweka bodi huru? Kwa nini Zambia wana bodi huru? Kwa nini Rwanda wana bodi huru? Bodi, unapozungumzia bodi ya ligi ni viongozi wa hivi hivi vilabu. Mule ndani ya bodi ya ligi kuna viongozi wa Coast. Mwenyekiti si mwenyekiti wa Coast Steven Mguto, si ndio?
Mguto.
Ambaye sasa hivi wamempiga chini. Ukija viongozi wengine wote wanatoka humu Simba na Yanga. Si umeelewa? Kwa sababu ligi inaendeshwa na bodi ya ligi. TFF ligi haimuhusu. Hilo kwanza ulijue. Hii ligi inaendeshwa na bodi ya ligi.
Bodi ya ligi
Si umeelewa? TFF mashindano yake wanaopanga wao ratiba ni FA Federation. Na ndio maana bingwa wa Federation, umeelewa, jiulize anakwenda wapi? Sasa anakwenda kwenye kombe la shirikisho, bingwa wa shirikisho anakwenda wapi? Lakini bingwa wa klabu bingwa, bingwa wa ligi anaenda klabu bingwa. Bingwa wa klabu bingwa anakwenda wapi? Kwenye klabu bingwa wa dunia. Ina maana FIFA ndo anaiagiza nini? CAF. Niletee bingwa Afrika. Na CAF anamwagiza TFF na nchi zingine, nileteni mabingwa. Na ndio maana bodi ya ligi ndio inafanya inaendesha. Sasa hapa kilitakiwa ili tuwe na ligi bora, tulitakiwa tuwe na bodi huru. Yaani bodi ambayo haifungamani na viongozi wa Simba, haifungamani na viongozi wa Yanga, haifungamani na viongozi wa Coast. Wala ile mechi isingeahirishwa, asingekimbia yule. Umeelewa? Wewe una Mpanzu. Hebu angalia lile balaa ulionyesha leo pale. Wewe Simba anaweza kakimbia Yanga? Timu ambayo ni Kidepele Kiduka King Kimaraga, sisi tunaweza tukawakimbia wale? Timu ina wachezaji wazee wamechoka. Sisi tunaweza tukawakimbia wale? Yaani wewe una Mpanzu, una Jinchazi au una Ateba, una Mukwala, una Kibu Denis. Kibu Denis mmoja alisababisha penalti 3 mechi iliyokwisha. Sasa leo angeongezekana Mpanzu ya tarehe 9 kulikuwa na penalti 5.
Penalti 5. Bwana, mechi ijayo
Al Masry kwanza anaijua historia ya Simba. Sawa eh? Especially timu za Misri zinaijua historia ya Simba. Simba ni timu ambayo ishatengeneza standard. Si umeelewa? Standard ya kucheza na klabu yote barani Afrika, iwe away au iwe home. Si umeelewa? Simba ndio timu pekee mpaka sasa hivi kwa upande wetu wa East Africa, mkubwa yoyote ukimleta ambaye anashika namba 1 kapu, namba 2, namba 3, namba 4 mpaka namba 5, hakuna hata mmoja mwenye hamu ya kucheza na Simba. Sisi tushatengeneza standard hiyo, yani tuna uwezo wa kumfunga National, tuna uwezo wa kumfunga Wydad Casablanca, tuna uwezo wa kumfunga Esperance de Tunis yoyote. Sasa wewe niambie, hii misimu minne si unaambua Yanga bora imemfunga nani katika timu namba 1, namba 2, namba 3, namba 4? Ukiniletea na kupa laki sasa hivi hapo.
Hawajamfunga yote.
Washamfunga nani? Si unaambua Yanga bora imemfunga nani? Yaani timu namba 1, namba 2, namba 3, namba 4. Yaani National Al Namba moja, namba mbili Esperance de Tunis. Namba tatu ni nani? Mamelodi Sundowns. Namba nne Wydad Casablanca. Yanga hapa amemfunga nani kati yao?
Lakini GB 64 Yanga walifika fainali.
Timu alizokutana nazo zilizompeleka Yanga fainali, kuna timu mpaka leo iko daraja ya kwanza. Si umeelewa? Imeshuka daraja. Yaani unacheza nusu fainali na timu iliyoshuka. Sasa angalia mzigo anaoubeba Simba. Si umeelewa? Robo fainali tunacheza na nani? Al Masry, sawa?
Almasi.
Al Masry unajua anashika nafasi ya ngapi Egypt? Tunacheza na timu inayotoka kwenye ligi namba 1 barani Afrika ambayo mpaka sasa hivi inashika nafasi ya 5. Yaani kwenye ligi ya Misri, na ana uwezo wa kukompiti na National na anamfunga. Yanga alikutana na nani? Hem, niambie kakutana na nani?
Kuna Marumo na ile timu ya Nigeria Rivers United.
Rivers wakati anakutana na Yanga anacheza robo finali kwenye ligi yao alivyoisha alishika nafasi ya 13. MC Alger aliyochukua ubingwa nafasi ya 14. Aliyocheza naye nusu finali kashuka daraja. Sasa wewe unajinasibu umecheza finali 93, sisi tumecheza finali hapa. Hatujafungwa hata mechi, tumekuja kufungwa mechi ya finali chini ya Azim Dewji baba.
Mkiweza kuwatoa.